Mbilinge mbilinge za sikukuu za Christmas pamoja na mwaka mpya. Tayari kuna moja ambayo imekwisha pungua kwa maana ya Christmas ambayo ilikuwa tarehe 25 pamoja na sikukuu ile ya Boxing Day. Mimi sijapata mwaliko bana, watazamaji wa Mpenja TV mnialike. Mimi naitwa Latifa Anafi, mwenzangu ni Wivin Train Mpenja TV. Tunazungumza michezo. Leo nazungumza michezo na nani? Nazungumza michezo na mmoja ya wadau wakubwa sana wa soka, lakini pia mtangazaji, anafanya kazi nzuri sana, anatokea Valaor TV, anaitwa Juma Ayo. Niko naye hapa kuzungumza mengi kweli kweli ambayo yametokea kwa mwaka huu, lakini pia kuhusiana na mambo mbalimbali ya football ambayo yanaendelea. Lakini kabla sijakwenda kuzungumza naye, nikwambie habari nzuri za Silent Ocean. Huyu bana anasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki. Ndani ya siku chache Simba wa Bahari anahakikisha mizigo yako imefika hapa Tanzania. Lakini pia bila kusahau KFS Security, mabingwa kweli kweli wa ulinzi nchini Tanzania. Yaani usinione mimi hapa nimesimama peke yangu na ulinzi wa KFS Security, bila kusahau Johnson Trader. Wanauza vifaa bora vya ujenzi, wanapatikana pale Buguruni Chama, mkabala kabisa na kile kituo cha Buguruni Chama. Vifaa wanavyouza ni nondo, bati pamoja na mbao. Na taarifa nzuri ni kwamba unaweza kuwekeza pia pesa kidogo kidogo. Unapotimiza hiyo pesa unachukua mzigo wako unaendelea na ujenzi. Nizungumze na Bwana Juma Ayo. Bana, za masiku.
Nzuri, mambo yako vizuri, sikukuu imekwenda vizuri, sio?
Sikukuu umekula mwenyewe Juma?
Ah, of course nilikuwa na familia lakini kila kitu kiko sawa.
Mimi na sijakutana siku nyingi. Mara ya mwisho nakumbuka ilikuwa uwanja wa Uhuru pale.
Kwa kwenye mechi moja hivi na mambo yalienda vizuri lakini. Yes, tumekutana tena pana shaka nikiwa sasa tufafanue vitu.
Moja kwa moja. Kuna kitu hapa ambacho yani hiki direct nilikuwa nataka nikuulize. Hii posti bana uliposti siku 4 zilizopita. Leo tarehe 27. Ukaandika kwamba mawakala waliofanikisha dili la Feitoto kwenda Azam FC. Kazi haikuwa nyepesi, sasa tutapata kidogo biriani. Ukamtagi bwana kaimu afisa habari wa Azam FC Hashimu Ibwe, ukamtagi mzee wa Jambia Wilson Oruma, ukamtagi pia Abdul Mkeenge. Na hii siku ndiyo siku ambayo taarifa za kuondoka kwa Feisal Salum ndani ya Young Africans zilitapakaa kweli kweli. Mwisho wa siku tukaona ameandika ile barua ya kusema kwamba nawashukuru wananchi. Ni kweli wewe ni mmoja wa watu ambao mmemshawishi Feisal Salum kuondoka ndani ya Young Africans?
Kwanza siku hiyo sikutegemea kama ningekutana na hao watu. Nilitoka zangu naenda kula biriani, sio Ijumaa. Kwa hiyo tukakutana tu huko kwenye biriani, tulivyomaliza bwana, sisi tunafahamiana, tunafanya kazi moja, tukasema tupige picha, na bahati nzuri kiukweli hatukuzungumzia swala lolote la mpira. Kwa tunaongelea mambo mengine tu. Lakini jioni mimi nilivyoposti, maana yake ni kwamba mimi pia nimekuwa ni mfuatiliaji wa mambo mengi. Hizi tetesi na masuala ya usajili na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niliona hii picha ngoja niweke hivi kwa sababu rumors za Feisal zimeanza siku nyingi. Lakini si mi tangu lini nimekuwa wakala? Si hatujawahi kuwa mawakala wa wachezaji. Mimi Feisal sijui kama ananijua, mimi sijawahi kukutana naye. Unaona, kwa hiyo mimi nilichofanya ni kwamba nilikuwa nafikisha ujumbe katika muktadha nyingine kwa kutumia ile picha. Kwamba pale ujumbe mkubwa ni kwamba huyu mchezaji anakwenda Azam. Inawezekana ilikuwa na taarifa nyingine nje ya pale, lakini haikumaanisha hao watu waliokuwepo pale kwenye picha tumeshiriki kwa namna moja ama nyingine kumpeleka mchezaji Azam. Na mimi sijazungumza naye, namba yake nimetafuta ninayo na sijamtafuta. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, lakini lengo lilikuwa ni kwa sababu tuko kwenye tetesi za usajili na mimi ni mmoja wa watu ambao naandika taarifa za usajili. Kwa hiyo nilikuwa nawafikishia watu ujumbe kwamba ukiachana na tetesi za kawaida za niweke picha yake, lakini nawafikishia ujumbe kwamba this player kuna sehemu anahitajika. Kwa hiyo deal haikuwa imekamilika, lakini nilikuwa nina taarifa za kwamba huyo mchezaji ameshazungumza na watu wa Azam. Kwa hiyo nilikuwa nafikisha taarifa kwa njia hiyo.
Kwamba bado haiko rasmi kwamba mchezaji Feisal Salum amejiunga na Azam FC, lakini wewe taarifa zimekufikia kwamba wamemuita.
Of course, kwa sababu sisi kazi zetu ni kutafuta habari na mimi natafuta habari, na mimi ni mmoja wa watu ambao naandika taarifa za usajili kwa muda mrefu. Kwa hiyo nina sources nyingi kutoka ndani ya vilabu na maeneo mengine. Kwa hiyo nazungumza na watu wananiambia bwana, kuna moja mbili tatu inaendelea kati ya Azam na mchezaji fulani. Inawezekana mfano kama leo kuna jambo linazungumzwa, goalkeeper wa Simba nambari 2 Beno kwenda Azam. Mimi sijaandika chochote, lakini kwa maana kwamba kuna vitu naendelea kuvikusanya na kuvifuatilia. Kwa hiyo katika mazingira ya kawaida naweza kusema kwamba nilikuwa na taarifa, nilikuwa na information za ndani kwamba mchezaji yule Azam wameshazungumza naye, Na swala la bahati nzuri wiki moja kabla ya siku hiyo nilikuwa nimesha tweet kwamba Azam wanamtaka huyu mchezaji, na moja ya vipengele ni yeye ku refund fedha ambazo alisajiliwa kama signing fee, kama buyout clause, pamoja na kukatisha ule mkataba, lakini na jambo lingine ni kulipa mishahara ya at least miezi 3. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilikuwa kimetokea, na kiukweli baada ya pale nadhani usiku wake sasa ndio mambo yakaanza kuwa mengi, Feisal kwenda Azam, japo Azam hawajasema, mchezaji hajasema na aliaga, lakini sisi ambao tunaandika hizi habari na tunafuatilia tunajua ni uhakika na ukweli kwamba mchezaji huyu alishafanya mazungumzo na Azam na kuna vitu ambavyo alishavifanya yeye binafsi na Azam ambavyo viko documented. Yaani kuna vitu ambavyo yeye mwenyewe alishakubaliana na Azam na nadhani viko kwenye utekelezaji.
Sawa. Ili dirisha dogo tumeshuhudia mambo makubwa sana ikiwemo Feisal kuandika barua yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram pale akisema asanteni klabu ya Young Africans. Lakini pia tumeshuhudia Saido Ntibazonkiza akijiunga na klabu ya Simba kwenye mahojiano yake akisema ni moja ya timu ambazo alikuwa anazifuatilia tangu yuko mdogo. Lakini pia beki wa Simba Henock Inonga Baka ameongeza mkataba mpaka mwaka 2025 kama sikosei. Moja ya vitu ambavyo natamani kujua kutoka kwako, kipi kati ya hiki kimekushtua? Yaani ni Saido, Henock ama Feisal Salum?
Ya Feisal inastua zaidi kwa sababu hao wengine uliowataja tayari wameshaonekana wamekwenda wapi. Ya Feisal inastua kwa sababu ameaga. Hajasema tena kwamba unajua ukiaga watu unawaambia watu kwa sababu una mashabiki wapi unakoelekea, hajasema. Lakini kitendo cha kuaga maana yake huyu mchezaji ameshachukua maamuzi, hayupo kwenye club. Watu wanapaswa kuelewa. Kuna mtu bado, kuna watu mpaka sasa hivi hawaamini kama huyu mchezaji ameondoka. Lakini mchezaji ameshaaga. Katika utaratibu wa kawaida mtu akiandika farewell maana yake ni kwamba ameondoka. Huyu ni mtu ambaye anaelekea kwenye destination nyingine. Swala la kutangaza labda ni la muda tu, yeye atasema, kwa sababu huwezi kuwa na kazi ukaaga kwenye ofisi yako ya kila siku na ni mchezaji kwenye dirisha la usajili ambalo tayari kuna transfer, watu wanatoka huku na kwenda huku, na hujasema, lakini bado watu wanaamini huko kwenye hiyo timu. Katika mazingira ya kawaida ya kiueledi mchezaji ameondoka. Kwa hiyo ilistua. Maana yake ni kwamba ni moja ya taarifa iliyonistua, na tulikuwa tunasubiri kuona huyu mchezaji ambaye ni mkubwa, anafanya vizuri, anaelekea wapi. Ruma zake zilikuwepo, lakini hazikuwa kubwa katika mazingira kama ya leo, kwamba anaweza kaondoka kwenye klabu ambayo sasa hivi imejitengeneza tofauti na kipindi cha nyuma. Watu wanalipwa, wachezaji wakubwa wanakuja, kwa nini yeye anaondoka? Kwa hiyo taarifa yake nadhani ilikuwa kubwa sana kuliko ni taarifa za hawa wachezaji wengine.
Sawa, na inasadikika haijawa rasmi kwenda katika klabu ya Azam FC. Ni wakati sahihi kwa yeye kwenda kwenye klabu ya Azam FC kama ikija kuwa kweli?
Yes, football is a business. Yani haijawahi kuwepo muda sahihi wa mchezaji kutoka, as long as mchezaji ameshakuwa tayari ana profile kubwa. Unajua kuna mchezaji ambaye ni promising player, kuna mchezaji ambaye ndo anatoka chini, anakuja anataka kuonekana, unaweza ukamwambia huyu bado. Lakini kuna mchezaji ambaye amesha prove kwenye kila level. Feisal amecheza, yuko national team, ni mchezaji mkubwa, yuko Young African club kubwa. Azam anakokwenda pia ni club kubwa ambayo ina uwezo wa kushindana na hivi vilabu vingine. Imewahi kuwa bingwa, inashiriki katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mimi sitaki kuamini kama sio muda sahihi. Na nimeona watu wanaweka mjadala kama kule anakotaka kwenda ni padogo, of which mimi naona sio, kwa sababu kama Azam wanaweza wakacompete na Simba na Yanga kuwanunua wachezaji wengine kama wakina Kipre wanakuja. Kuna wachezaji wamekuja hapa, wale wakina Kipre Cheche wa kipindi kile, au wakina wao wanaocheza Simba. Kuna wachezaji leo wanacheza Yanga hapo wametoka Azam. Kuna wachezaji ambao Azam wamewahi kuwasajili wakiwa wanahitajika pia Simba na Azam. Maana yake ni kwamba hii ni klabu ambayo iko full, ina kila kitu, ina uwezo wa kushindana na vilabu vikubwa, na kama mchezaji anaweza akalipwa stahiki zake, huwezi kusema si muda kwenda. Leo kuna wachezaji wakubwa wanaenda kwenye mataifa mengine, wanaenda kwenye vilabu vingine, lakini kwa sababu club ina nguvu ya kifedha, club ina uwezo wa kusustain na kuishi kwenye ligi na kupambana na kushiriki mashindano ya kimataifa. What next? Kama club inayo uwezo huo, huwezi kuona kama sio muda sahihi wa kwenda kule, kwa sababu hata ukisema baki Young African, Yanga wanapigania ubingwa, wameshachukua ubingwa, Azam wameshachukua ubingwa, Yanga wameshiriki katika mashindano ya kimataifa, hawajafanya chochote huko. Ni sawa sana na Azam. Sasa unamweka katika mazingira gani? Tofauti wa Yanga na Azam ni upi?
Utakutana na hivyo vikombe, kwa maana historia ya kuanzishwa muda mrefu, vikombe vingi, lakini katika generation ambayo Feisal ameanza kucheza, utofauti unakuwa ni kwenye nini? Unakutana na utofauti mdogo sana. Kwa hiyo katika mazingira hayo, mimi nachoweza kusema ni kwamba kwenda huko sio shida, as long as mchezaji atapata kile ambacho kwake ataona kinafaa. Na mpira wa sasa ni biashara, uwezi ukasema kwamba mchezaji sio wakati wake kwenda. Labda kama watu wanaweza kuwa na hoja nyingine ambayo ina mashiko, lakini hoja ya mchezaji kutoka timu moja kwenda timu nyingine. Yanga wamemchukua Feisal kutoka wapi? Kutoka Singida. Azam walimchukua Ngasa kutoka Yanga. Yanga wamemchukua sasa hivi Feitoto kutoka Azam. Maana yake ni kwamba kumbe transfer window inapokuwa opened, mchezaji yeyote ana uwezo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Msimu uliopita kidogo tu Aishi Manula atoke Simba kwenda Azam, angesema mimi nibaki hapa kwa sababu Simba ni timu kubwa pengine kuliko Azam. Lakini when it comes kwenye swala la biashara na maslahi ya wachezaji, huwezi kuona kama mchezaji hayuko sahihi kwenda timu nyingine. Tungeshangaa kama anataka kwenda daraja lingine ambalo labda daraja la kwanza, ama tungeshangaa anaenda kwenye timu ambao wote tutajiuliza financial status ya hiyo timu. Lakini kwa Azam ambayo imekamilika, ambayo pengine ile club licensing yake iko very complete, mimi kwangu siwezi kuona kama kuna tatizo.
Sawa, tumeshuhudia pia baada ya mchezo wa dabi ya Dar es Salaam, Azam FC akimkaribisha Young Africans katika uwanja ule Benjamin Mkapa. Baada ya kutamatika kwa ule mchezo na Young Africans kuibuka na ushindi, zipo hoja nyingi, lakini pia mimi nimezungumza na mashabiki wengi, lakini pia wachambuzi wengi wengi tu baada ya ule mchezo. Wengi wanasema kwamba licha ya kukosekana kwa Feisal bado Young Africans iko vile vile ambavyo ilikuwa, kwa maana kwamba katika eneo la kiungo hawatatetereka kwa namna yoyote.
Shabiki ana kazi mbili tu, kushangilia na kuzomea. Kwa hiyo kama kuna siku walimzomea baada ya mechi wakamzomea Feisal, wako sahihi. Nyuma ukumbuke waliwahi kumshangilia. Lakini kwa sababu Yanga walishinda, iliwasaidia hata viongozi wa timu hiyo kuwa kwenye comfort zone. Comfort zone ni kwamba wakarelax kidogo, kwa sababu timu ilipata matokeo na watu wakafeel kwamba kumbe matokeo yanaweza yakapatikana bila ya mtu fulani kwenye timu. Lakini ukirudi upande wa pili, asikudanganye mtu. Hawa watu wote wanajidanganya. Bado Feisal ni mchezaji mkubwa ambaye pengo lake haliwezi kuzibika kwa mchezo ule mmoja. Watu wakumbuke huko nyuma kuna michezo ambayo Feisal amekwenda kuiokoa timu watu wakiwa wameshashika tama hivi uwanjani. Lakini yeye yani hawaelewi kwamba ni nini ambacho kinaendelea kwenye mchezo.
Yaani wakiwa wameshakata tamaa.
Lakini Feisal amekuja kuisaidia timu. Kwa hiyo ni kwa sababu tu tuko kwenye nchi ambayo pia ushabiki umeshamiri na watu wanapenda wakati fulani watu wanasahau vitu kwa haraka, lakini huwezi ukasema Feisal kwa sababu Yanga wamemfunga Azam, ambaye pia katika mazingira hapa katikati Azam wamekuwa wakitoa ushindani, lakini kuna muda upatikanaji wake wa matokeo dhidi ya hizi timu kubwa haijawa frequently. Kwa hiyo wamekuwa wakifungwa na Yanga, haijalishi mchezaji gani yupo ama Simba. Kwa hiyo sometimes records ziliwabeba Yanga, lakini pia mwalimu wa Young African alikuwa bora sana kimbinu, lakini bado unaona kabisa hata combination ya Sure Boy pamoja na Aucho siku ile haukuweza kuwork out, ambao mpaka baadaye mwalimu alianza kufanya saba, akaanza kuwapunguza kuona nani ambaye akiingia pale timu inaweza ikacheza kwa kurelax. Tulimiss kuona mashuti, hatukuona vitu ambavyo tumevizoea kuona kutoka kwa Feisal. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana vitu special yeye binafsi na anabaki yeye. Kwa hiyo kwa sababu tu timu ilishinda kidogo ilipunguza, kuna upepo ulipungua. Na ingetokea Azam wakashinda siku ile, kule nje mazungumzo yangebadilika. Hata wale waliokuwa wanasema hatumtaki wangekuwa hawaitaki uongozi, kwamba sisi tunamtaka mchezaji, mmemtoa mchezaji, timu imefungwa. Lakini it happens kwamba hata Feisal angekuwepo pengine wangefungwa kwa sababu ya ubora wa Azam. Lakini tusichukulie kufunga Azam kama Feisal pengo lake limezibika. Ili pengo lake lizibike, inapaswa kuwepo na mtu mwingine mpya ambaye anaweza kuja kureplace nafasi yake endapo ataondoka ndani ya klabu hiyo, kuwa rasmi kwamba ameenda upande mwingine. Sasa huyo mtu tutaanza kumjudge na kumrate. Lakini kwa sasa hivi waliobaki pale, kwa aina ya wachezaji waliopo, hakuna mchezaji ambaye anaweza kumweka Feisal nje. Na alikuwa anaanza.
Hata Aziz Ki.
Kwani Aziz Ki alikuwa anaanza nje kwenye mechi ngapi? Feisal akiwepo. Mechi za karibuni Feisal ameanza Aziz Ki akiwa nje na anaingia baadaye, na hata wakicheza pamoja bado Feisal anaonekana kuwa na impact kubwa kuliko yeye. Sio kwamba ni mchezaji mbaya, lakini Feisal bado alibaki kama ni first choice kwenye possible 11 ya Mwalimu Nabi. Tofauti na wachezaji wengine ambao rotation ilikuwa inafanyika, yeye alikuwa, tunasema sisi ambao tumecheza michezo hata ya makaratasi, tunasema wewe ni mwenye mpira, una uhakika wa namba, nafasi ya kuanza. Kuna Kuna wachezaji ambao wanajua namba zao zipo, Feisal ni mmoja wao. Kwa uwezo ukaona kama pengo lake limeshazibika for one day. Ni ngumu, football haiko hivyo, inachukua muda kuweza kumfanya mwalimu aweze kutengeneza partnership ya mtu mwingine. Lakini kwa sababu ilikuwa ni Dar es Salaam derby na mechi ngumu na nafasi moja ya dakika ya mwisho Young African wakatumia vizuri, point tatu ilikuwa ni muhimu, lakini hata ule mchezo unaona kidogo Yanga kwa namna moja ama nyingine kuna mazingira ambayo walikuwa wanazidiwa, kuna vipindi walikuwa wanazidiwa na unaona mipira haiwezi kukaa mbele, hakuna ambaye anaweza kudrive timu kupeleka mbele, ilikuwa haiwezi kuonekana kirahisi tu kwa sababu timu imepata matokeo.
Sawa, narudi kwako Juma Ayo. Mtazamaji wa Mpenja TV, nikwambie habari njema za Njoo Kariakoo 2020. Hawa wanauza viatu vya aina zote, lakini pia nguo za kiume wanapatikana pale Kariakoo Msimbazi Polisi, ulizia ule msikiti wa Kwa Idrisa, bila kusahau Vunja Bei wanauza na kusambaza jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars. Nao pia Merere Sports wanapatikana pale Kariakoo, wanauza vifaa vya michezo, jezi zile zilizokuwa na ubora, lakini pia kwa bei nafuu kabisa wanajipatia na wanaofa kuelekea msimu wa mwaka mpya.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.